Justice for Ojwang. Justice. Justice for Ojwang. Justice. We are here to condemn in the strongest words possible the cowardly actions of the Deputy Inspector General. Anaitwa nani Langat? Yeye ndiye complainant. He personally filed a complaint that has resulted to the death of a young man who has left behind a 1-month-old child. Alikuwa the only child to his parent. Amewacha a 1-month-old child and a young widow mwenye hata hajapona vizuri tangu ajifungue. And because of some very fragile egos, bwana, when I'm dispensing wisdom, you keep quiet. So I am standing here to condemn the acts of this government. We remember this action of Ojwang has reminded us a lot. In 1975, Vice President Moi stood in front of the cameras and lied to the country that Josiah Mwangi Kariuki had left Kenya on an official duty to Zambia when the body of Josiah Mwangi Kariuki was rotting in Ngong Forest.
Zambia, Zambia. City mortuary.
In 1992, the government came and said Robert Ouko had committed suicide. Alikuwa na burns on his body, a gunshot wound, a stab wound, and a broken ankle. Unawezaje jipiga risasi, ujidunge kisu, ujichome, ujivunje mguu? Kwani unajichukia namna gani? Alafu serikali inakuja to measure the intelligence of Kenya. Sasa leo tunaambiwa Ojwang died by injuring himself, hitting his head against the wall.
Central Police Station.
A man who had never showed any suicidal tendencies. But immediately he was taken to police cells, he developed this insatiable urge of hitting his head against the wall. That is what the government is simply saying. Na sijui ni kwa nini mtu anaweza piga kichwa kwa ukuta, apiganishe mapua, apiganishe elbow, mpaka ageuke nyuma apiganishe kisogo. Kweli tuko wajinga kiasi hicho kuamini hiyo story? And this is a warning I want to sound, that we want to be very lenient and gracious, that the government has until June 2025th. Ikifika hiyo siku and there is no reasonable action against the perpetrators of this cowardly act, we shall march to the office of the Deputy Inspector General and hound him out of office. Because hatuwezi endelea namna hiyo. Na hiyo yote inajaza hasira ya kuachieve one very big goal, that one term must therefore be a reality. Wale watu wanatuambia tusiseme one term. Mbona hawakutuambia tusiseme hustler versus dynasty? Mkisema cousins ni mbaya, mbona mtuambie tuwache kusema mashemeji sisi na Wajaluo huko West? Kama hii mambo yote kusema Ruto must go ni mbaya, mbona nyinyi hatukuwauliza mkisema bottom up? These are all political slogans. Na hii maneno ya kudivert attention, tumejua this government cannot do anything meaningful to the Kenyan people. Mtu alikuwa anasema that the government must therefore address the issue of corruption. How can the biggest beneficiaries of corruption fight corruption? Eh? Wewe unaweza piga kitu ambayo ilikupea kazi? Huwezi piga.
Inakulisha, inakulisha.
Kama ulikuwa president hapa through corruption, huwezi piga corruption. So that is the only logic we can say that the government cannot fight corruption. Ndugu yetu hapa amededi kwa sababu ya kufanya makosa. Hata hiyo tweet ya Ojwang iko wapi? Does anybody has that tweet? At false publication. We don't know.
Mambo ya corruption, corruption issue.
Yes. Na nisitaki kumaliza kama sijataja Opondo Kaluma. Opondo Kaluma alilia machozi kutoka hapa mpaka Timbuktu kwa matanga ya Ong'ondo Were. Akalia machozi, akasema there must be a speedy investigation. The same Opondo Kaluma is not crying.
Opondo Kaluma.
Opondo Kaluma is not crying anywhere. We are giving Opondo Kaluma 2 hours to cry.
Yeah, thank you.
Guza tu neno moja ile ambaye inahusu kijana ambaye amekufa. Ya kwanza, kwa watu wale ambaye mnazungumza mambo mkisema kama wanasupport government, nataka uchukue hatua, ufikirie wewe mwenyewe. Kama ni mtoto wako, kama ni mtoto wako, ungesikia namna gani? Nataka uassume huyu mzee amezaa mtoto mmoja, alitengeneza Kwale, akaweza blocks kiwango kwamba hawezi kaa chini, anafanya kulala ili mtoto asome. Baada ya kusoma ameoa kwa mambo ambayo isieleweka.
Alafu saa hii unakuja hapo wewe mtu mzima, una akili, unasema tuko broad based. Just broad based. How stupid you are. Wewe fikiria na akili yako, unapozungumza unazungumzia nani? Tunakuja siku inakuja ambayo utakuja kuamini. Wewe mdomo yako unaitumia kama kitu kingine ambayo semi. Utaivunga. Hata kuambia vunga. Kwa sababu ni aibu sana watu wazima, lakini mnaitumia mdomo kwa njia isiyofaa. Uelewe kwamba ni kitu ambaye na machungu, hii si ya kabila, useme kama Mjaluo ndio ameuawa. Next ni Mkamba. Siku hiyo ingine Mluya, siku hiyo ingine ule kabila ingine. Naona kuya kupasua mdomo hapa hivi kama matako. Ndugu yangu utapatana wewe.
Kwani ya Wakamba mliongea?
Hiyo mambo utaambia mamako nyumbani. Nataka kuja kwa direct kwa mama yangu.
Chungu ni yetu, si yenu. Sisi Wajaluo tunasikia hiyo uchungu.
Nataka mtu kama huyu, hawa bastard, huwezi kuongea na bastard, mtoto wa mama utamwongea naye nini? Mimi nataka kukuja kwa mambo ambaye inayotuvaa. Kuhusu hii mambo ambaye inaitwa budget.
Activist hajai kuwaga na
Kabla tujasonga sana, nataka Mheshimiwa Mbadi uelewe kwamba hii mawe ni ile ambayo ulikuwa umekalia.
activist ni kazi.
Na tukakwambia kwamba katika nyumba yako ni jarara ambaye imejaa watu wa corruption, ufisadi, mambo isiyofaa. Lakini wakati ulikuwa naongea ulichukulia kama si ni watu ambao hatuelewi. Ile mambo ambayo tukuambia nenda uangalie, leo umefanya exactly kama hiyo, alafu mtatuletea abracadabra, huyu kijana mmeua, ili tuweze kusahau ile mambo ambayo tumekuambia. Tukiangalia katika hiyo nyumba yako ya finance, tunaona mama ambaye anaitwa Bett Korir ambaye amekuwa yeye ni mfisadi mkuu katika hiyo microfinance ambaye anayefanya kazi naye. Ni kitu ambaye inaudhi sana, na tumekaa tukamulika sana. Watu wale ambaye Bett unanyanyasa ndio hao hao ambao unaona wamesimama hapa, na nataka uangalie kwa makini, uelewe kwamba tukumekuliwa for so long time. Wamama wamelalamika, wazee wamelalamika kwamba wewe ndio unanyanyasa, unawanyanyasa katika hiyo bank, na tumekuwa tukiangalia kwa makini na tumekuonya wakati mwingine, lakini hukusikia. Saa hii tunamuomba Bwana Amin ambaye anahusika na upelelezi achukue hatua kamili, achukue hatua kamili, huyu mama awe ndani kabla tujaendelea. Na kwa sababu ikifika hapo inakuja kuelekea kwamba sisi, kwa sababu tumekuwa tukikuelezea na unataka kusikia, sisi tuchukua hatua mkononi, alafu anza kusema sisi ni wabaya. Hatuwezi vumilia zaidi hapo. Mama Bett Korir ambaye amekuwa problem kwa hiyo microfinance ambayo unayefanya kazi naye. Imetuudhi for so long time, imetajwa na wenzangu wengi na wamekusema kwa sababu ya ile mambo ambayo wamefanyia watu. Hii bunge la mwananchi inawakilisha watu wa Kenya, na hawa watu wa Kenya wamesikia kilio, tumesikia kilio chao, na sisi tumejitolelea kusema wazi, kwa sababu kweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Hatuwezi kuvumilia mpaka hapo. Kwa hivyo tunatuma saa hii Bwana Amin, chukua hatua huyu mama awe ndani, ndio tuongee mambo mengine akiwa ndani. Hawezi kaa hapo awe, la sivyo mtuambie kwamba nikiteka uchumi yenu mumeweka hapo wao ukiibia watu. Asante, Mungu awabariki.